Haleluya. Kwa hivyo kama uko hapa, mimi naambianga watu, mimi si pastor nitakuhubiria mbubububu niache bila kubarikiwa. Pastor ni bulldozer inakanyaga ikiendanga. Usikie usisikie, yeye ameenda. Haleluya. Mimi nimekuja kwako nikuonyeshe njia, na ule atakayekubali tukaweze kuombea baraka ukaweze kubarikiwa. Na pastor akileta ile injili chua kimwaga juu na kwangu umeshiba. Haleluya. Kwa hivyo soma Genesis hiyo 17 mstari wa 5.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Ehe.
Maandiko inasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Nisomee mstari wa kwanza hapo tu.
Mstari wa kwanza inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mtakatifu kamilifu,
Ya pili.
nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakusitisha sana sana.
Na Bwana alibariki neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante ni kwa sababu ya neno lako, vile ambavyo naleta mbele ya watoto wako, kwa wape ufahamu wa kuelewa. Kila roho ambazo ziko katikati yao ukaweze kuondoa, roho ya kupinga neno ukaweze kuondoa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba atakuamini. Amen. Biblia imesema ya kwamba katika kitabu cha Genesis au ni Mwanzo 17 mstari wa kwanza, Biblia imesema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba atambariki, atamzidisha. Haleluya. Kulikuwa na baraka ambayo Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu, akamwambia ya kwamba akienda mbele zake sawa, akitenda mapenzi yake ataweza kumbariki. Biblia imesema ya kwamba alikuwa ni mtu wa miaka 90. Yaani alikuwa ni mtu ambaye hata mahali hapo hakuna mwenye amefika miaka 90. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amezeeka, lakini Mungu alikuwa amemwahidi ya kwamba akienda mbele zake vyema ataweza kutenda mapenzi yake mbele yake. Akasema ya kwamba atamzidisha naye atambariki. Lakini wacha nikuambie mchana wa leo, wewe ambaye unanisikiza, vile ambavyo nakuletea ujumbe, Ibrahimu baada alikuwa na miaka 90 na kuwa amebarikiwa. Ibrahimu alikuwa na miaka 90 bado Mungu hakuwa amemzidisha. Ni kwa sababu gani Mungu amemwahidi ya kwamba hatamzidisha, lakini amekwenda miaka ambayo imepita kiwango? Wewe ambaye uko kwa kanisa, hiyo miaka ambayo umekaa 5, hiyo miaka umeona umekaa 2 katika ndoa yako, hiyo miaka unaona umefanya biashara yako, umeichukulia ya kwamba ni miaka mingi, ukaona ya kwamba Mungu hawezi kukuinua tena, ukaona ya kwamba Mungu hawezi kubariki tena. Wacha nikuambie mchana wa leo, ukienda sawa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ukitembea katika njia zake, hata kama imechukua muda, Mungu wangu akiahidi anatenda. Akisema ya kwamba atakubariki, haijalishi vile ambavyo utakaa, haijalishi miaka ambayo utakawia, mwana Mungu amesema atakuinua. Ni wewe uende uanze kujichunguza. Tangu niingie kwa ile kanisa nikaambiwa nitabarikiwa, ni kwa nini bado sitabarikiwa? Ni kwa nini nimekuja kwa hii kanisa sioni kama biashara yangu inaendelea? Ni kwa sababu gani niko kwa hii shule watoto wangu wanakuwa ni mkia? Ni kwa sababu gani niko hapa na mimi sina kitu cha kufurahia? Haleluya. Wacha nikuambie, Ibrahimu alikaa miaka mingi, lakini baada ya kuwa amebarikiwa. Wacha nikuambie, Biblia imesema katika mstari wa 5, Mungu alimwambia sasa ya kwamba, ama Mungu akaangalia akaona jina ambalo alikuwa ameitwa ndio lilikuwa limemwekea vikwazo. Jina ambalo Abrahamu alikuwa anaitwa ndio lilifanya bado wasibarikiwe. Jina ambalo alikuwa amebeba ndio lilimwekea limitations katika maisha. Jina ambalo alikuwa nayo, maana baba yake Tera alikuwa anaabudu miungu. Tera hakukuwa anamtumikia Mungu wa ukweli. Tera hakukuwa ni mtu ambaye anamjua Mungu. Alikuwa anatembea katika njia za giza. Wakati alienda katika starehe zake na mke wake, ndipo wakazaa mtoto huyu wakamwita Abraham. Vile ambavyo walimuita hilo jina, maana watu wao wamemtakasa.
Maana hawakuwa wamempeleka mbele za Mungu. Sasa Abrahamu akatembea miaka mingi akiwa kwa mateso, akatembea akiwa kwa uchungu. Wacha nikuambie, sio Sara alikuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio alikuwa ni tasa, lakini kwa sababu ya jina. Soma mstari wa 5, lile jina ambalo alikuwa anaitwa. Nisomee mstari wa 5 haraka. Yes. Pole.
Mstari wa 5 inasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham,
Wala jina lako hutaitwa Abraham,
lakini jina lako litakuwa Ibrahim.
Lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Kwa hivyo alipokuwa akiitwa Abrahamu, ndipo unaona amekaa miaka mingi, hakukuwa amezidishwa na Mungu, hakukuwa ameongezeka. Maana hata kama alikuwa anafanya kazi ya Mungu, hata kama alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, hata kama alikuwa amemcha Mungu, lakini kulikuwa na shida ya jina lake. Hii shida ya jina Abrahamu ilifanya akakawia kupokea baraka, lakini sasa Mungu akamwambia ya kwamba hautaitwa Abrahamu tena, bali wewe utaitwa Ibrahimu. Kwa hivyo jina lilifanya hata azidi kukaa bila mtoto. Haleluya. Na alikuwa ameahidiwa kutoka juu. Tumesoma ya kwamba Mungu alikuwa amemwahidi ya kwamba atamzidisha, lakini bado ndio huyo amefika miaka 90. Biblia inatuambia tu vizuri. Hebu soma mstari wa kwanza. Najua sitaki useme ni langu.
Sema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
90 na 99, wacha tu hapo. Alikuwa miaka 99, 99 na bado hakuwa amebarikiwa. Ni kwa sababu hili jina alikuwa amebebana nalo, hili ambalo unaitwa mama, unazaa mtoto unamuita kama mimi, ako kanakaa tu kama mimi, hata akienda kuandoa anataka tu aitwe kama mimi, maana mzee atazoea kuitana kama mimi, anamwambia wewe Veronica, anatoka kwa ndoa. Haleluya! Maana ulikuwa umempea jina la kamami, yani ile ya kupembelezwa, ile ya kupembelezwa. Mzee ndio huyu anaitwa boy. Boy, yani mwanaume mpaka ameona anaitwa boy. Bwana Yesu asifiwe. Boy. Yani akiitwa tu boy anasikia hapo. Sasa bibi anakuja kumwambia,
No.
Ogende bwana Yesu, uje ufanye hivi. Nani ogende? Pa! Amepiga kofi ametoka.
Ka.
Ametoka. Maana alikuwa anataka aitwe boy ama daddy. Daddy. Daddy, eh? Kababa. Si unasikia majina? Hilo majina mnapeana ndio inafanya inaleta delay. Haujui hiyo jina ilikuwa na nini. Haleluya. Hiyo jina ilikuwa na nini? Umeita mtoto wako sasa imeleta delay. Abrahamu akakaa sana. Hakukuwa amebarikiwa, lakini wakati ambapo amebadilisha jina ndio baraka zake zinaanza kukuja. Haleluya. Wakati Mungu amembadilishia jina, wakati amebadilishiwa jina. Kuna mtu hapa, nisomee hiyo kitabu 32. 32 hiyo Genesis 32 verse 28. Tusikie tu majina. Majina nimekwambia leo ni topic ya majina, alafu nikwambie vile utabadilisha na vile utabarikiwa. Haleluya. Sikai sana, nimebakisha dakika 10. 10 tu. Haleluya. Nisomee haraka Genesis 32:28. Ule ambaye amepata.
Andiko inasema, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili alikuwa amesumbuka ni Yakobo. Haleluya. Imagine Yakobo amepitia mateso. Kitu ya kwanza aliiba baraka za ndugu yake, akatorokea katika nchi za mbali. Mahali pale akateseka, akaona shida. Wacha nikuambia, kuna kitu ambacho alifurahia vile ambavyo alikaa utumwani mpaka usiku anapojiwekelea mahali, mchana tu anaona malaika. Lakini siku moja anapoona malaika wakikuja wakienda, malaika wanakuja wakienda, Yakobo naye anang'ang'ana akiwa katika nchi kavu. Pillowcase yake alikuwa amewekelea kichwa ni mawe, hakukuwa na kitu kizuri anaweza lalia tu ni mawe. Vile ambavyo amewekelea kitu chake mawe pale, akaona malaika wa Mungu tu wanakuja wakienda, akaona malaika wa Mungu vile wanaonekana, na yeye akiangalia maisha ambayo amepitia, akiangalia mahali ambapo hata si kwao, hayuko na watu wa kwao, ndugu yake alikuwa amepanga kumuua. Sasa mahali ako peke yake, alikuwa ametengana na watu wa kwao.
Hata hakuwahi furahia maisha. Sasa wacha nikuambia, akiwa mahali pale alipoona malaika wakikuja wakienda, malaika wanakuja wakienda, yeye akavuruta malaika mmoja akamwambia ya kwamba utaniwacha mahali hapa, utawacha nikipitia mateso. Wacha nikuambie, Yakobo akabishana na malaika, wakapigana na malaika, akamwambia ya kwamba sitatoka hapo usiponibariki, sitatoka hapa wala sitakuachilia mpaka unibariki siku ya leo, ndio nikaweze kukuachilia. Alipopigana na malaika akashinda, na malaika wa Bwana akamwambia kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Haleluya. Kuna kitu ambacho unafanya ndio jina lako likabadilishwe. Haleluya. Sio unasema kuanzia sasa leo mimi siiti Jeni, naitwa Meli. Haleluya. Nimeenda. Kuna kitu ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio jina lako likabadilishwe. Anza kujiuliza, tangu uzaliwe kuna kitu kizuri umewahi enjoy ama kuna kitu umewahi taka kufanya na hujawahi fanya? Anza kuangalia jina ambalo unaitwa. Elder, anza kuangalia Eric. Huyu Eric alinunua gari, alinunua baisikeli ama alivaa kala? Kama alivaa kala, ukijaribu kununua kiatu ni ya shilingi 200, maana akala huwezi pita 200. Haleluya. Huwezi vaa kitu ya bei, maana ule mzee hata kama viatu hazikukua alikuwa anakanyaganga tu chini. Na wewe ukikanyaga chini, yani ile madhabahu inakuambia mpaka ukanyage chini. Haleluya. Uanze kuangalia majina ambayo umeita watoto wako. Kuna any sense huyu mtu ambaye umeita ama ni mama yako, kuna uzuri mama yangu walienjoy, ama mama yako alikufa na miaka 28, bwana alikuwa amekuzaa, sasa ukazaa mtoto ukasema, ah, huyu ni mama yangu Jane. Unamwekea roho ya premature death. Bwana Yesu asifiwe. Bora alikuzaa ni mama yako ukaita watoto pa. Haleluya. Anza kuangalia majina uliita watoto ama wewe majina uliitwa. Huyo mtu ambaye ulipewa jina yake kuna mema aliyofanya ama ni wale wa kukimbia usiku. Na wewe hata ukiwa hapa ndio sasa hivi unaomba kabisa, ukienda kulala unaanza tu kuota ukikimbia usiku ukiwa uchi. Alafu unakuta pastor, niliota nikiwa kwa giza. Nitaki kueleza yote. Haleluya. Uanza kuangalia hiyo majina, maana inakuwekea limitations. Haleluya. Nataka kumaliza na hiyo 18. Nimefunga kitabu 18, Genesis 18. Sasa nikuambie kile ambacho unafaa kufanya. Haleluya. Yes, usikuje kanisani. Genesis 18 kuanzia mstari wa kwanza hata tunasifika hata watano tuachie mahali pale. Haleluya. Hey.
Nasoma, akamtokea Ibrahim karibu na miaroni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati
Nani akamtokea? Soma vizuri, soma vizuri.
Bwana akamtokea Ibrahim
Bwana akamtokea Ibrahim
karibu na miaroni ya Mamre.
Sasa sio Abrahamu, ni Ibrahimu. Sio Abrahamu, ni Ibrahimu. Ehe.
Alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Ehe. Soma haraka.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemchia mtumwa wenu. Ukasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Endelea.
Basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara akasema, misa vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mkate. Ibrahim akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa. Akatua siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa akawaandalia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitarudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema ili Akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imeniambia ya kwamba sasa Abrahamu jina lake lilipobadilishwa akaitwa Ibrahimu. Sasa Mungu akaweza kumtokea alipokuwa katika chini ya mti wa mwaroni katika hema lake. Biblia inaniambia ya kwamba akaona wageni wanapita, akaona malaika watatu wakiwa wanatembea kwa miguu yao, wakiwa wanapita nje kwa nyumba yake. Biblia imeniambia ya kwamba Ibrahimu akatambua ya kwamba wale ni malaika, akaweza kuwakaribisha katika boma lake, akawaambia kujeni tu mkakae kwangu, maana ilikuwa ni wakati wa mchana kama saa hii, jua lilikuwa ni kali sana, walikuwa wametembea kwa miguu, wako na vumbi, walikuwa wamebeba vumbi katika miguu yao, na vile ambavyo walikuwa wameswete. Biblia inaniambia ya kwamba Ibrahimu akawaambia kujeni kwangu, akawakaribisha malaika wa Mungu, wakakaa chini ya miti ya miaroni. Walipokaa mahali pale, Biblia inaniambia ya kwamba Ibrahimu akaendea mkewe Sara akamwambia, chukua pakiti tatu za unga ukaweze kuandaa chakula ni kwa ajili ya wageni, ukaweze kuandaa chakula ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu wale ambao wamekuja mahali hapa. Biblia inaniambia ya kwamba Ibrahimu na yeye akachukua maji akawapelekea wakaweze kunawa vumbi zao, akawaambia wanawe miguu yao. Walikuwa wametoka nchi ya mbali, walikuwa wametoka mbali sana. Ibrahimu akawapa maji wakanawa, wakapewa chakula wakaweza kula. Sijui ni mtu mgani anakumbukanga mtumishi wa Mungu, anajua ya kwamba ametoka katika safari mbali ya maisha, akasema wacha nibebe paketi mbili tatu ya unga. Sijui ni mtu mgani mahali hapa siku ya leo anasema hawa ni watumishi wa Mungu, wacha niwabariki na maji ya kunywa. Sijui ni mtu mgani hapa siku ya leo hako na macho ya kutambua watumishi wa Mungu, anapoona kazi inakwama anasema siku ya leo nitatoa 2,000, anasema nitatoa 1,000 kwa sababu ya mixer, maana watumishi wa Bwana wanatuombea. Sijui ni mtu mgani ambaye ako na roho wa Mungu ambaye anakunenea siku ya leo, anakuambia hata betri za mic zinatakikana, lakini Biblia inaniambia ya kwamba Ibrahimu alipobadilishiwa jina akafunguka macho ya kiroho, akaweza kutazama, akaona ni watumishi wa Mungu, akawakaribisha kwa nyumba yake. Alipowakaribisha akachukua ndama aliye mnono, alikuwa amenona kabisa, akasema watayarishie chakula, wakaweza kuchinjwa ni kwa hiyo nyumba. Sara akatengeneza chakula ya maana, akatengeneza chakula tamu zaidi, huu watumishi wa Mungu wakakula wakafurahia. Haleluya! Hiyo ndio imekosa watumishi wa Mungu. Huko kwa kanisa unataka uombewe baraka, pasta wako wako njaa. Hata hujawahi beba paketi mbili ya unga kwa nyumba, unafanyanga shopping mpaka inajaa. Imagine unaongoja mwezi isho ukuje na paketi moja ya unga, akuje kukunenea baraka. Haleluya! Yaani pasta anakulanga mwisho wa mwezi peke yake. Halo, tuko mafundisho. Pasta anakulanga mwisho wa mwezi peke yake. Hata hujawahi sema ametembea, hata kuna vumbi katika miguu yako, mnawishe miguu yako. Hata mwambie pastor, leo nimekuletea hii kiatu. Nimekuletea hii kiatu. Hata socks ya 50. Hata hadi katifu ya 20 bob. Ukasema pastor, leo nimekuletea maana una ubiringi naona una sweat. Ukaweze kumbariki, unahitaji baraka. Haleluya. Unahitaji baraka gani? Umeokoka namna gani? Usiniambiange nimeokoka, Yesu ni Bwana. Maana anakufungua macho ya kiroho. Malaika wa Mungu akiwa ndani yako anakufungua macho ya kiroho. Haleluya. Biblia imesema alipowakaribisha wageni, walipokula wakashiba. Nasemanga watoto wako na tabia mbaya tena mzuri. Haleluya. Watoto halo. Watoto halo. Walilala kitambo. Watoto halo. Yes, ndio hao. Wakati wageni wamekula wameshiba, hawakuona kama mtoto hapo wakiwachafua. Unajua kama mtoto wakionanga wageni kanakujanga hapo wanawashikashika. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Utakula kwetu? Utakula kwetu? Jana tulikula nyama, jana tulikula maziwa. Ni tabia ya watoto. Haleluya. Wageni wamekula wamemaliza, hawajaona hata Hata kaguo ka mtoto kameanikwa. Wakauliza Ibrahimu, ako wapi mkeo? Haleluya. Bibi yako ako wapi? Akamuita. Alipomuita wakamwambia ya kwamba tutakapokuja mwakani siku kama ya leo utakuwa na mtoto. Haleluya. Wakatamka baraka. Wakatamka baraka. Maana ni watumishi wa Mungu. Maana walikuwa wameshiba, walikuwa wamekula ndama mnono, walikuwa wamepikiwa chapo, walikuwa wamepewa vinywaji. Sasa kazi yao ni kukula tu, wameshiba, wamerelax. Yaani kama mtumishi wa Mungu amerelax ni kusema barikiwa, barikiwa, barikiwa. Hiyo ndio neema nataka niende nikutamkie siku ya leo. Kama kuna mtu mahali pale ambaye umepokea hiyo sauti yangu, wewe ambaye unataka ukabarikiwe, wewe magonjwa yamekusumbua, wewe umepitia hali ngumu, sijui ni watu wangapi watakuja wakaweze kunisalimia mkono wangu mahali ambapo huko unataka nikakunenee baraka. Hii sio baraka ya kuombewa kijumla, bali ni baraka yako mwenyewe. Lakini waliposhiba wakatamka baraka kwa Sara, wakaambia Abrahamu ya kwamba wewe, tunapokuja mwakani kutakuwa na mtoto kwa hii nyumba. Sijui ni mtu mgani anataka nimnenee baraka ya kazi, sijui unataka nikunenee jambo gani. Wewe umepokea habari hiyo, nataka watu wakaweze kuinuka. Haijalishi vile ambavyo utainuka, ile sadaka ambayo kunayo ya kutabiriwa baraka, wewe ambaye umeteseka kwa magonjwa, ninataka ukachukue miguu yako miwili ukasimame juu. Wewe ukuje ukanisalimie na sadaka yako, ukaweze ukuje ukanisalimie na sadaka yako. Ninataka wewe ambaye umepitia maisha ngumu, wewe umepitia hali ya mateso, ninataka niachilie neno la baraka kwa yule mtu ambaye ameteseka. Sijui hali ambayo umeteseka ni ya magonjwa, sijui umeteseka ni kwa sababu ya shida. Kabla nifunge hii neema, nataka watu wakuje wanisalimie na matoleo ambayo unataka nikakutamkie. Mtumishi wa Mungu alipokuwa ameshiba, ndio walitamka baraka, walitamka baraka. Ninasema watu wakuje wanishike mkono yangu na sadaka zao, na nikaweze kutamka juu ya baraka ya maisha yako. Nasema wale watakaonigusa mikono wakuje waniguse na sadaka yao, wekelee kwa hii mikono. Nitatamka neno ni kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambaye umeteseka kwa magonjwa, wewe ambaye umeteseka kwa shida, wewe ambaye umepitia kilio, hakuna mtu wa kunisalimia, hakuna mtu, hakuna mtu. Nataka mtu akuje. Wewe ambaye umeteseka na magonjwa, wewe ambaye umeteseka na shida, nataka nitamke baraka juu ya maisha yako. Wewe ambaye umepitia kilio, hapo ninasema ya kwamba ni kama watu hawatanielewa. Wakati wa kuinuka kutoa sadaka utafika, utasimama. Lakini ninasema kama uko hapa umepitia magonjwa, mateso, wewe umepitia shida ambayo umeona umepitia as an individual, kuja na sadaka yako hiyo inaitwa ni ya ukombozi, nikakutamkie jambo. Na nabii wa Mungu kwa kuja ukanisimamia na kitu hapa na kitambaa hapa, nikaweze kutamka baraka, maana mtumishi wa Mungu atamka baraka. Wewe ambaye umekaa unataka kazi, wewe ambaye unataka ndoa yako ikasimame, nataka nikatabiri ni kwa ajili ya maisha yako. Nabii wa Mungu, niletee kitu ya sadaka, weka hapa, watu waweke hapa. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, imba damu, damu yatiririka, damu ya Kuje naongoja. Damu ya Kalvari. Mungu ukaweze kubariki kazi yake ya mikono. Bwana, unajua moyo wake na mawazo yake, muondolee shida na kilio na mahangaiko katika jina la Yesu Kristo. Kulingana vile ambavyo ametoa, asiweze kuteseka na kuhangaika. Kwa jina takatifu naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Kuna mwingine? Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, imba damu,
Damu yatiririka,
damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, imba damu,
Damu yatiririka,
damu ya Yesu.
Damu yatiririka,
Baba, katika jina la Yesu, tazama huyu mama, ninanena baraka ukaweze kubariki maisha yake. Unajua maisha yake vyema, ukamshughulikie kwa jina takatifu, naomba na kuamini.
Yatiririka,
Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, imba damu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu hata sasa.
Sasa yatiririka,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama huyu mama ameteseka kwa ajili ya magonjwa na shida. Kupitia neema ya mafuta ulionipa, ninamtakasa ukamfungue, ukambariki, na ni katika jina la Yesu naomba hata kuamini. Amen. Damu ya Yesu,
Damu yatiririka,
damu ya Yesu
damu ya Kalvari,
hata sasa,
yatiririka,
imba damu, damu ya Yesu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu
damu ya Kalvari,
hata sasa. Amen. Hiyo neema nimefunga. Hiyo ilikuwa ni sadaka ya kawaida. Hiyo ilikuwa ni sadaka ya kutamkiwa baraka. Ilikuwa ni sadaka ya kutamkiwa. Wewe kama umekaa relax. Just relax, tukutabirie, tukuhubirie. Alafu nataka kutamka baraka ya pili. Kama uko mahali pale umekaa, unasema ya kwamba hiyo mixer nataka tu mimi, pastor alisema nataka 6000. Mimi nataka watu tu wanipe 2000. Kama uko mahali pale, nataka nikutamkie baraka, maana nimebeba neema ya kubariki wewe. Wewe ambaye unasema unaweza nipea 200 yako, 500 yako, 1000 yako moja, kuja tu mahali hapo. Hiyo sio sadaka, maana hii ni baraka na kutamkia. Mtumishi wa Mungu aliposhiba akatamka baraka. Hata ukitoa sadaka yako mixer ikiwa imeharibika, roho imechafuka, hakuna baraka. Halo. Hata ukuje utoe sadaka hapa na mixer imeharibika, hakuna baraka. Yenye unasikia kulipia pesa ya mixer, nikakutamkie baraka hata kama ni 200, kuja mbio. Dakika 5, unajua wacha kukaa kama mzungu kanisani. Tumekuja kubarikiwa na kupokea. Kama unasikia, kuja unisalimie na 200 yako, 100 yako, alafu niachilie neema ya sadaka sasa. Sadaka za kuinuliwa ni hizo. Hii ni sadaka ya shukrani, sio sadaka ya kuinuliwa. Halo? Sadaka ya kuinuliwa, ukiwa na 200, kuja unisalimie.
Mtoto wangu ameanguka.
Ukiwa na 200, 100, kuja. Hata kama ni kwa simu niwekee namba 07.
Chakula na umeumia.
Na unakuja hapa, kuja nikupee namba unaweka.
Umeumia hapa, umeumia.
15. Kuja tu hapa nakupa namba.
Kachokora.
Kuja haraka. You are wasting my time. Hii neema inakatika. Kuja hapa. Pastor atakupembeleza polepole, mwanangu kuja. I'm not a pastor, I'm an apostle. Naenda na masaa. Kuja. Mwenye amesema anataka namba ya simu, si ukuje.
Mtoto huyo aliumia haki. Alianguka. Na mchezo ndio kuna mengi.
Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe.
Wewe.
Kuja unisalimie nikakutamkie hiyo mixer. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia neema ya hiyo mixer. Kama kuna mtu yeyote atatoa pesa yake Bwana, ni kwa ajili ya hiyo mixer. Bwana, ukampanguze machozi, ukaweze kumwondolea kilio, vile ambavyo ilichomeka, ilichomeka na shida zake.
Vile ambavyo iliharibika na shida za huyo mama, shida za huyo ndugu zikaharibiki namna hiyo, kilio na mateso zikafike mwisho. Kwa jina takatifu naomba na kuamini. Wakati ni wako mixer.
Iliyomwagika inaweza mambo yote.
Mara ya kwanza na kifika tano uache. Mara ya kwanza, mara ya pili, weka hiyo namba, weka hiyo namba. Ukiweka hiyo sadaka yako unakuja tu na kuombea, unaenda unaketi. Wakuniguza. Nataka niachilie hiyo neema.
Yehova, wewe ni Yehova.
Yesu